Bwana, tukio limekamilika hapa Kibamba. Wana Simba mnafanya hamasa ya kihistoria, umati mkubwa, lakini pia watu wako na hari kubwa. Siku zimebaki chache Mzaramo kuelekea siku ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba. Nini ambacho umekiona Kibamba, lakini nini matarajio ya kuelekea mchezo dhidi ya Mwarabu? Sio story kuwafunga, story inasubiriwa barani Afrika ni kumng'oa National bingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana Mzaramo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ramadhani hii, lakini wanasimba kwenye jambo letu hatuna uvivu. Wanasimba tumekusanyana, tumekuja kuwafata wenzetu wa Kibamba, tawi la Kibamba. Kivyovyote na wao tulivyoona mapokezi yao makubwa, kiukweli tunashukuru. Na kiukweli tunaangalia, tunauona ukubwa wa Simba unapokwenda. Lakini swala kubwa kubwa la baadhi ya wanasimba ni kukata tiketi kwenda uwanjani. Na kweli kwa umati huu tunaouona hapa, nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo na hakika kabisa jioni tutafanya mahesabu. Simba tuna jambo letu, ndio maana unaona sisi lengo letu kabisa. Al Ahly ametuzoea sana. Ametuzoea sana. Na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua. Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima. Ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly havunji timu yoyote ile. Kila mtu atakayocheza naye atazilika tu. Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku wakasema hatukuamua. Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unaotuona ndio maana unaiona hii jezi. Hii jezi unaiona Simba Al Ahly.
Simba dhidi ya Al Hilal quarter final African Football League.
Kota huku sasa unakata.
Au kuna kati.
Kwa hiyo hawa tunao kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi. Na sisi siku nyingine ni tarehe 29. Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa. Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli. Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeona? Lakini alivyotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia. Baadhi ya watu wanaweza kusema sijui striker hakuna, sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu. Wako Mamelodi, wako Al Ahly, hakuna timu ilomfunga mtu 6-0. Sisi wale wamekuja mechi wanaitaka jana, lakini amekuja amepata mechi ya kisasi na tumempiga. Akaja Mwarabu kweli wa idadi hapa kava 2-0. Na hapo almanusura nyingi nyingi tumekosa. Ujue Simba ukicheza naye kuna ugonjwa ambao unatakiwa sasa ule upone, na kwa Mbenchika wallahi wa billahi utapona. Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2. Ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele, viungo, kila mtu anataka kufunga. Leo hadi Hussein Kazi utaona anataka kufunga. Mohamed Hussein utaona. Shomari Kapombe sio kuassist tu na kufunga. Kwa hiyo tunachotaraji sasa hivi Al Ahly anakuja hapa ndio kuja kumpiga mpaka akome. Na wana Simba wanajua hilo. Tunachokuja hapa ni kumpiga mpaka kumuondoa kabisa. Mechi tunaimaliza hapa. Baada ya hapa wana Simba sasa tutapanda ndege kwenda Cairo kwenda kusafiniania. Maana kule tutakwenda tucheze tu tuimalize mechi. Lakini mechi yoyote wachezaji, viongozi, mashabiki wanajua mechi tunatakiwa kuimalizia kwa Mkapa. Hatutakiwi kwenda huko kwingine wapi. Na hii huyu Al Ahly akitoka wallahi ngoma fainali tena. Kwa sababu katika wakali wanaosifika wakali niwe muwazi tu, Mamelodi na Al Ahly.
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al Ahly mtakuwa hakuna mtu wa kuwazuia.
Tukishamaliza huyo tunammaliza, sio useme tukimalizana. Huyo ni tunammaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza Al Ahly basi hao wengine tutakaokamata tunajipigia tu. Na sasa hivi unavyowaona kwetu sisi tunawaweza Al Ahly. Tumecheza naye miezi 4 5 nyuma hapa, umeona kwenye mashindano ya hela nyingi kuliko haya, kama sikosei, wewe unajua hilo. Umeona kilichotokea. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwa kali. Sasa hivi unamuona Mamelodi na Al Ahly. Na hata huyu Mamelodi ni wa kawaida tu. Sema kwa wale waliokutana nao waoga, wazee wa kushikilia bomba, ndio hicho. Kwa sababu huyo Mamelodi si wamekutana na TP Mazembe, kafa kwa TP Mazembe, kaenda kule mapema kapata penalti ndio ile ile. Lakini kwa kuwa hawa wenzetu ilikuwa Na target yao waende kwenye makundi, huku kwingine tena ndo Mungu sio Saleh Madijapa ndo wameingia. Lakini walikuwa target yao makundi ambayo hawajaingia siku chungu mzima. Ndio maana sasa hivi unaona Simba wakiwa na naniu, wakiambiwa tufanyeni uzalendo wanafurahi. Uzalendo kauli ya waziri wakafurahi. Lakini wana Simba hawataki hayo. Niwe muwazi kabisa. Wana Simba hawataki hayo. Na hawataki hayo kwa nini? Kinachoumiza, unajua kuna kitu akiongea Jimmy Kindoki unamwachia Meida mshabiki, kaongea MZARAMO mshabiki. Lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo wakati yule hajaomba radhi. Ili wana Simba tuwasapoti wenzetu. Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba. La kwanza, alivaa jezi ya Orlando Pirates wakati tunacheza nao. Lakini cha kushangaza na kujiajabisha, aliongea video call na wale wachezaji waliokuwa wake Fiston Abdulrazaki na Tuisila Kisinda. Wale wachezaji walikuwa wanatusi wachezaji wetu, wanasema wachezaji hawajitambui, watakuwa hawajui hata namba yao. Nyie wote waandishi mliona. Kwa hiyo ili serikali wakao tujenge haya, sio hujaumuoi kumuona Try Again sijui Mangungu akaja akafanya mambo kama yale. Amedhihaka wachezaji wetu, matusi. Wachezaji hawajitambui, hawajielewi, video call. Na nyie wachambuzi mmekaa mumuoji, kwa nini kafanya vile? Kwa hiyo ili wana Simba tuweke uzalendo kwenye nchi. Unajua mama anaweka hela nyingi sana na ana support sana, anataka maendeleo. Unajua kama yeye angemtoa yule Mamelodi na nini, alafu mwisho wa siku tungechanganya za dunia. Unaona Simba na Yanga wanacheza fainali club bingwa, ingekuwa sawa. Hii ndio viongozi wetu wa nchi wanataka kuona haya. Rais wa TFF Wallace Karia hili analihitaji. Lakini sasa hatuwezi kwenda, kuna wengine bado wana kinyongo, lazima wasafinie nia. Na ili kinyongo chetu kiishe, kiongozi Engineer Hersi anatakiwa kutoka mbele, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba. Unajua safari ndefu, sio wana Simba tunafanya. Wao unawaona wanakuwa na wasiwasi. Si umeona? Mimi najuaga kiingilio bure ni rede tu. Ukiwaona wadada pale wanacheza rede bure. Wamechukulia wakaangalia wakaona do mechi saa 3. Watu watakubali kuja kukabwa kabali. Hata kuja mtu. Tufanyanye ngoma iwe ya mza kanuni. Kiingilio miguu yako. Ukija pale unaingia ndani unaangalia mpira. Ndio walichokifanya, lakini walishachungulia. Simba burudani Arusha wanakuja. Mashine tatu Iringa wanakuja. Umeona? Lakini surprise kubwa kabisa, mashabiki wetu wa Oman wanakuja na ndege. Wanakodi ndege ya kukodi kutoka Oman. Wanakuja wote wakiongozwa na Twalibu Hilali alokuwa kocha wa zamani, wanakuja.